Karabasaya ndalabasi. Jesus, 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 Jesus. Karabasaya ndalamasa. Mungu wetu na Baba yetu tunasema asante. Asante kwa neema hii ambayo umeachilia kwa watoto wako asubuhi ya leo. Tunakushukuru sana kwa sababu kama si mkono wako na tuseme sasa, e Bwana, hakika umetukuka sana mfalme wa amani. Saa na wakati, e Mungu, tunakwenda kusikia neno lako. Neno lako linapokuja kwetu Bwana, halikurudii wewe bure. Unakusudi kabisa, unakusudi kabisa mfalme wa amani. Mimi nisiyestahili hata kidogo. E Bwana, tumie kama chombo tu. Nipungue mfalme wa amani, upate kuongezeka wewe Yesu. Oh, rabasaya ndalamasaka. Ndiyo Bwana, kama mbinguni, kama mbinguni, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kama mbinguni. Oh, robosaya na masaka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Karamasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa somo letu hili linalotoka Mathayo Mtakatifu ule mlango wa 21 mstari wa 33 hata ule wa 46. Mathayo mlango wa 21 ule mstari wa 33 hata ule wa 26. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapandisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda. Wale wakulima wakamkamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine kuliko wa kwanza, wakawatendea vile vile. Mwishowe akamtuma mwanaye kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Mstari wa 41, wakamwambia, atawaangamiza vibaya atawaangamiza vibaya na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye ataangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Mstari wa 46, nao walipotafuta kumkamata waliogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Na tuketi katika utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kimanga, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema na kibali ambacho amenipa asubuhi ya leo. Hakika sikustahili hata kidogo. Kuwapo hapa juu sikustahili. Kwa vigezo sikustahili. Lakini huyu Mungu ashukuriwe sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Abednego Amani. Ni mwalimu wa Sunday School hapo usharikani kwetu. Pia Ni mmoja wa vijana. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Shukrani zangu za dhati zimfikie mchungaji kwa kunipa ruhusa ya kuwepo hapa juu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Pia na viongozi wa vijana ambao mmeona ya kwamba mniamini mimi kuwepo hapa juu. Mungu awabariki sana na vijana wote. Na wewe ambaye umechukua nafasi hii kukaa karibu nyumbani mwa Bwana. Somo letu la leo, kichwa cha somo kinasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya wowote. Mungu anisaidie nikafundishe kwa ufupi, lakini utoke na kitu hapa. Sasa katika somo letu tunaona kabisa kwamba Yesu alikuwa anatoa mifano, na kwa mara nyingi tunaona kwamba Bwana Yesu alipokuwa akiongea na watu, anaongea nao kwa njia ya mifano, anaongea nao kwa njia ya mafumbo. Sasa hapa anasema kwamba sikilizeni mfano. Akatoa mfano wa mtu mwenye shamba la mizabibu. Anasema aliacha shamba lake na kusafiri, alafu akaacha watu walitunze shamba lile. Lakini tunajua kabisa mtu anapoamua kulima shamba, kuna mashamba mengi, lakini anapoamua kulima ana uhakika ya kwamba anategemea apate matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo hivyo hapa alitegemea kwamba baada ya muda fulani atapata matunda. Kwa hiyo akawatuma wale wafanyakazi wake waende wakachukue matunda. Lakini wale ambao walikuwa wanasimamia lile shamba wakawapiga yule aliyetumwa mwanzo. Lakini hakuishia hapo tu, akawatuma na mara ya pili, lakini wakawafanyia vivyo hivyo. Akasema ndani ya moyo wake, labda ni mtume mwanangu, kijana wangu, labda watamstahi. Lakini watu wale walivyomuona wakasema, huyu ni mrithi wake, basi tumuue. Inamaanisha kabisa watu wale walikuwa na njama ya kumiliki shamba lile. Kwa hiyo kwa mtazamo mwingine, hata yule mwenye shamba angeenda ovyo ovyo, wangeweza kumuua, kwa sababu walikuwa wanatamani lile shamba. Sasa inaonesha hapa haki inaondoka, na kuna watu wanaondolewa haki zao kwa sababu kuna watu wanatumia mamlaka vibaya, wanatumia cheo walichopewa vibaya kuweza kuangamiza wale watu wenye haki zao. Tunaona kabisa huyu kijana alikuwa na haki, lakini wakamuua. Sasa take picture, ndo wewe una shamba lako, alafu inafika wakati wa matunda unawatuma watu wanauawa. Isitoshe unatuma mpaka kijana wako anauawa pia. My God, my Lord. Sasa tukiangalia hapa tunaona kabisa kwamba Mungu wetu ndivyo hivyo anatarajia matunda kutoka kwetu sisi, na anakuwa anafikiria kwamba wakati huu anatarajia aone matunda kwako, lakini unafika wakati anatuma watumishi wake, lakini bado unafanya moyo wako kuwa mgumu. Akaona akafikiria Mungu amtume na mwana wake wa pekee, lakini bado wanadamu wakamuua. Inamaanisha kuna wakati hapa anasema, je, mwenye shamba atawafanyaje? Inamaanisha kabisa kuna wakati Mungu atakuja. Kwa hiyo wale watu ambao tunaendelea kuishi maisha kinyume na haki, tunaishi maisha kinyume na haki, inamaanisha itafika wakati Mungu atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikupitishe hapa uone maana ya haki. Uone maana ya haki. Biblia inasema haki tuitafasiri kwa ile Mithali 14 mstari wa 34 unasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya wowote. Sasa haki ni nini? Kwa mtazamo wa kawaida haki ni nini? Tunasema kwamba haki ni kile mtu anachostahili kuwa nacho au anachoruhusiwa kufanya au kupata kutoka kwa wengine. Hapa ni kwa mtazamo wa kawaida kwamba haki ni kitu ambacho mtu anastahili. Inamaanisha yule mwenye shamba alivyomtuma mwanaye, mwanaye alikuwa anastahili kupata haki ya shamba. Ndiyo maana kwa tafsiri nyingine naweza kusema haki ni usawa. Ndiyo maana tukiangalia nembo ya TRA tumeonyesha kuna mizani sawa, inamaanisha kuna usawa. Sasa Mungu asubuhi ya leo anatamani tuijue haki yake.
Haki ya Mungu. Sasa tuitafasiri hii haki ya Mungu. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 172. Zaburi ya 119 mstari wa 172. Mstari wa 172. Neno la Mungu linasema, ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni haki. Maana maagizo yako yote ni haki. Inamaanisha maagizo ya nani? Inamaanisha maagizo ya Mungu. Kwa kuwa maagizo ya Mungu ni nini? Maagizo ya Mungu ndiyo amri zake ambazo anatupa. Kwa hiyo maagizo ya Mungu ndiyo haki ya Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye haki kibiblia tunamtafsiri kwamba yule mtu ambaye anaweka maagizo ya Mungu ndani, inamaanisha anatembea akifikiria yale Mungu anataka yafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kwamba haki huinua taifa. Sasa haki inainuaje taifa? Tusome ile Mwanzo 18 mstari wa 23 hata ule wa 33. Mwanzo 18 mstari wa 23 hata ule wa 33. Biblia inasema hivi: Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala hautaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo. Mstari wa 25, hasha, usifanye hivyo ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma mwenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapungua 5 katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua 5? Bwana akasema, sitaharibu nikiona humo 45. Mstari wa 29 akasema, akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nami nitasema huenda wakaonekana humo 30. Akasema, tazama nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana humo 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana humo 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Na mstari wa 33 anasema, basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Sasa hapa nataka uone kitu. Inamaanisha kwamba Ibrahimu alipata wasaa wa kuzungumza na Mungu, na alikuwa anazungumza na Mungu direct. Lakini angalia kitu cha kipekee sana. Mungu alitenga muda wake wote anamsikiliza Ibrahimu. Alikuwa anamwambia, wakiwepo watu 50, je, utaiangamiza Sodoma na Gomora? Inamaanisha alikuwa anamplease Mungu kwamba asiangamize Sodoma na Gomora kwa dhambi. Lakini nini kilikuwa kigezo? Ilikuwa ni haki. Kwa hiyo Mungu anaweza akaconcentrate kukusikiliza, lakini tafuta kwanza haki yake. Ndio maana Ibrahimu akaendelea kumshusha Mungu, anamwambia wakipungua 5 je, wakibaki 45? Mungu anamsikiliza, anamwambia sitaharibu nchi wakiwepo wenye haki 45. Anamshusha tena, anamwambia wakiwepo 30. Mungu bado anamsikiliza. Akamshusha mpaka 20, bado anamsikiliza. Akasema usiwe na hasira nami, kwa sababu alifikiria kwa hali ya kawaida, hata ungekuwa wewe usingeweza. Mtu anakuanzia 50 anashuka mpaka 10, lakini Mungu aliconcentrate. Natamani uone hicho kitu haki hapo, kwamba haki imebeba maana kubwa sana kwa Mungu. Imebeba maana kubwa sana. Na ndio maana Mungu aliconcentrate kumsikiliza, lakini aliona hakuna mwenye haki hata mmoja.
Akiangalia Sodoma na Gomora, watu wote wametenda dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja. My God. Ukiangalia hata kwenye nchi ya Tanzania tunapata neema kubwa sana ya kimungu. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu wapo wenye haki. Wapo wenye haki ambao wanaamua kutoa muda wao, wanashuka kwa Mungu, wanamplease Mungu, wanamwambia hapana Bwana, ili usiruhusu lipite. Hapana, ili usiruhusu lipite. Lakini nini ni kalama? Ni haki. My God. Ichukulie haki kuwa ni kitu cha utofauti sana. Ichukulie haki kuwa kitu cha utofauti sana. Tunaishi kwa amani, taifa linainuka, lakini wapo wenye haki ambao wanakaa wanamplease Mungu kwamba Mungu, hapana, usiachilie hili. Inawezekana wasingekuwepo hao, taifa letu lisingekuwa hapa. Jesus. Natamani uone haki ilivyokuwa na maana kubwa sana kwa Mungu. My God, my Lord. My God, my God. Jesus. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwenye maisha yako, tengeneza namna ya kuwa na haki. Haki ya Mungu ikatembee na wewe kwenye maisha yako, kwa sababu kuna ufalme wa Mungu utatembea na wewe. Oh, sijaona bado washindi ambao wanasema nitatembea na, ambao nitasema atatembea na haki ya Bwana. My God. Sehemu ya pili ambayo nataka kukuonesha kwamba haki ya kimungu, ukiwa na haki ya kimungu unapata upendeleo. Ukiwa na haki ya kimungu unapata upendeleo. Aliye Nuhu, Mungu alisema nitaangamiza, nitaangamiza, nitaangamiza dunia. Lakini nataka ujue kitu, Mungu anapochungulia dunia anaangalia mwenye haki. Ndio maana akamuona Nuhu akamwambia ingia kwenye safina, kwa sababu nimekuona wewe u mwenye haki. Nafasi ya upendeleo kiasi gani? Nafasi ya upendeleo kiasi gani? Ndio na natamani asubuhi ya leo utembee na haki ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu ukitembea na haki ya Mungu kwenye maisha yako, notification za kimungu zinakuwa zinashuka. Inafika wakati unapanda daladala, notification inasema hapana, shuka. Sio kwamba unastahili, bali ni haki yake inatembea na wewe. Oh my God, my Lord, haki ya Mungu, haki ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio. Sasa jitafakari, je, unatenda haki katika mahali ambapo Mungu amekuweka? Unatembea katika haki? Natamani Mungu akufundishe kitu cha utofauti sana. Angalia upendeleo Mungu anaotoa kwa watu wenye haki. Na ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wangu, alafu akuishia tu ufalme, akasema na haki, alafu hayo yote mtazidishiwa. Sio kitu cha kawaida. Inamaanisha wanadamu tuna concentrate kutafuta sana ya dunia. Ndio maana inafika wakati tunakwama, inafika wakati tunaondoka kwenye mashirika yetu, tunakwenda kutafuta miujiza. Sawa, miujiza ipo, lakini anasema anayajua hayo yote mnayohitaji, lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki. Sijui kama kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote mtazidishiwa. Ndio maana angalia watu wengi waliofanikiwa. Angalia watu wengi. Inategemea kwa muda fulani ulikuwa nao na uchumi sawa nao, lakini wameconcentrate sana kwa Mungu. Wakipata hata kidogo wanakuja kwa Mungu. Lakini Mungu cheki anavyowainua katika viwango vya juu. Lakini angalia siri, wanautafuta ufalme wa Mungu, wanatafuta na haki ya Mungu. Alafu Mungu anachokifanya, anaangalia neno lake apate kulitimiza, anaachilia kuzidishiwa. Inatakiwa tufike wakati tumuelewe huyu Mungu, tuelewe neno lake. Tuelewe neno lake. Anatamani asubuhi ya leo anaposema na wewe juu ya haki, simama katika haki. Kuna wakati unakuwa mgumu, unakaa serikalini, unaonekana unapewa kabisa donge nono sana, lakini ili uweze kuharibu haki. Jesus. Lakini Mungu anatamani utende haki. Sijui anasema na nani, sijui anasema na nani, lakini ni wewe. Anatamani kwenye familia yako haki ikatawale. Anatamani kazini kwako haki ikatawale. Anatamani mahali ambapo Mungu anakuweka haki yake ikatawale. Mpigie Bwana Yesu makofi. Okay.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya wowote. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unapoenda kinyume na Mungu unatenda dhambi. Na anasema dhambi inaleta aibu. Inaleta aibu kabisa. Inaleta aibu. Angalia Adamu na Eva walivyokuwa kwenye bustani. Walikuwa wanaishi vizuri na Mungu, lakini walivyoiruhusu dhambi wakaenda kujificha. Sasa unafikiria kwa nini walijificha? Kwa sababu aibu iliwakuta. Lakini sio mwanzo. Mwanzo walijiona kwamba wamekamilika, hawakujiona kuwa wauchi. Lakini uchi ulionekana baada ya kuikubali dhambi. Baada ya kuikubali dhambi. Kwa hiyo inamaanisha anaposema na wewe mtu wa Mungu asubuhi ya leo, dhambi tuikimbie, tuiogope. Kwa sababu inaonekana tunakuja kanisani kwa hali ya mazoea sana. Tunakuja kanisani kwa hali ya mazoea. Ndio maana nasema wale wenye dhambi na makahaba watatangulia kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa sababu wanavyosikia neno la Mungu wanabadilika hapo hapo. Angalia wale wenzetu wanapotoka katika dini fulani kuingia katika Ukristo, wanasimama sawa sawa kuliko sisi ambao kila siku tunakuja kanisani. Na itakuwa inashangaza sana siku Mungu anarudi, hata wewe ambaye ulikuwa kila siku unaingia kanisani watakushangaa, hey, mpaka huyu tupo naye hapa. Sasa itakuwa ina maana gani? Unaacha kitanda chako unakuja hapa, alafu siku Mungu anarudi wanakuona pamoja nao. Mungu anaposema tuache dhambi, inatakiwa tuache dhambi, kwa sababu wakati wa Mungu umefika. Na majira haya ni majira ya kukaa karibu sana na Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Ni majira ambayo anatakiwa uconcentrate sana na Mungu. Jesus. My God. Inamaanisha kwenye dhambi Mungu anaweza akapitisha ufunguo fulani. Hasa hasa kwa vijana. Hasa hasa kwa vijana. Ngoja nikuoneshe kitu hapa. Ngoja nikuoneshe kitu hapa. Ukisoma Mwanzo ule mlango wa 30 mstari wa 7. Mwanzo 30 mstari wa 7. Mwanzo 30 mstari wa 7. Sorry. Sio Mwanzo 30 mstari wa 7. Okay, sawa. Okay, tuachane na hapo. Tuachane na hapo. Nilikuwa nataka nikuoneshe hapa mtu wa Mungu. Nilikuwa nataka kukuonesha kwamba mwangalie Yusufu. Mwangalie Yusufu. Hasa hasa kwa vijana. Mwangalieni Yusufu. Inamaanisha kabisa alivyopata neema ya kuwepo ikulu, pale ikulu, mke wa Potifa akamtamani. Sasa tuchukulie kwa hali ya kawaida, kijana unapata neema ya kuingia ikulu. Alafu Madam President anakuita kidogo pembeni. Angalia jinsi ilivyokuwa hali ya kawaida, si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ujasiri ambao alikuwa nao Yusufu, anasema nimtendeje Mungu wangu kosa namna hii? Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Inawezekana kwa vijana wa sasa mtu asiweze kabisa kitu kama hicho. Na hata kama angeweza pale, basi angetoka kimya kimya, angeenda straight nyumbani. Kwa sababu angepita kwa jamaa zake. Wangemwambia, alo, kwa maisha haya uliyokuwa nayo umekataa bahati kama hiyo. Lakini Yusufu alijua ya kwamba hayo ni mambo ambayo yapo, lakini kuna ukomo wa mambo haya. Kuna ukomo wa mambo haya. Ndio maana akasema nimtendeje Bwana dhambi ya namna hii. Sasa sikutaka kukuonesha kitu hicho. Nitaka nikuoneshe kitu kwa vijana na mtu unayenisikiliza. Inamaanisha Yusufu ilimlazimu aikimbie dhambi, si ndio? Na ndipo alipokimbia dhambi akapita katika changamoto mbalimbali. Na baada ya kupita katika zile changamoto akaenda kuwa waziri mkuu. Sasa sikiliza kwa makini. Inamaanisha kwamba Yusufu angeruhusu dhambi imwataka, tusingemsikia kama angekuwa waziri mkuu.
Inamaanisha kuna namna ambayo Mungu anatamani kukuweka juu, lakini anakupa kimtihani kidogo. Inamaanisha kwamba Yusufu angekubali tu, hatujui nini kingetokea, lakini inamaanisha ule uwezekano wa kuwa pale juu asingefika. Asingefika. Inamaanisha nyuma ya dhambi Mungu anaweza akapitisha ili aone unasimama, kwa sababu Mungu hawezi akamweka juu mtu ambaye anajua hana haki yake ndani, kwa sababu anajua akikuweka pale juu lazima utaanguka tu. Na ndivyo kijana wa leo, unafika wakati unatengwa hata kwenye kwaya, kwa sababu unajaribu kujitenga na dhambi. Watu wanakutenga, watu wanakuona mshamba. Lakini nikwambie asubuhi ya leo kwamba hao hao wanaokuona mshamba, hao hao wanakuona unakimbia dhambi. Oh my God, hiyo dhambi itakuwa kwa kitambo kidogo, lakini Mungu atakupitisha katika namna ambayo wakati ukifika wa Mungu utaonekana kuwa waziri mkuu. Lakini natamani kuona vijana wajasiri ambao wanasema mimi hapa nipo tayari kukimbia dhambi. Mungu anapoangalia dunia, anaangalia mwenye haki. Anaangalia mwenye haki. Na anasema nasi juu ya swala la dhambi. Haya ni majira ya mwisho na Mungu yu karibu kurudi. Geuza moyo wako kwa Bwana. Geuza moyo wako kwa Bwana. Geuza moyo wako kwa Bwana. Haijalishi aibu ilikukuta. Mwangalie yule mwanamke kahaba, alishuka kabisa kwa Mungu, akamlilia Mungu na Mungu akaondoa aibu yake. Usione aibu yako ni jambo kubwa. Mwangalie Mungu kwa sababu ana uwezo wa kuachilia msamaha na akaifuta hiyo aibu ndani yako. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu ambaye bado hadi leo hujampa Yesu moyo wako, tafakari, jitafakari. Yesu anatamani tuiache dhambi. Anatamani tumrudie yeye. My God. Anatamani turudi katika kundi lake, kwa sababu alimtuma mwanae ili aweze kutukomboa sisi. Inamaanisha kabisa anatamani tuache dhambi, tumrudie huyu Mungu, tumrudie huyu Mungu, tumrudie huyu Mungu. My God, my Lord. Nguvu za Mungu zipo mahali hapa. Nguvu za Mungu zipo mahali hapa. Muda mwingi nilipotea, yes, sikufa. Simama kwa miguu yako. Msalaba, my God, wala nifilia kwako. Ndio, mwambie Mungu, mwambie Mungu, muda mwingi. Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana. Oh, ramasa, ramasa. Yesu, wewe Yesu. Kama mbinguni Bwana, ndio. Karamasaya ndalamasi. Wa Yesu, mimina moyo wako kwa Bwana. Haijalishi umepita kwenye kitambo kigumu, haijalishi ulijiona ufai tena kuja kanisani, lakini huyu Mungu yupo na anatamani kukuona katika kundi lake. My God. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatamani kumpokea Yesu kwenye moyo wako, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipokaa, Mungu anakuhitaji katika kundi lake. My God. Mungu anaposhuka na nguvu zake, anatamani kukuona katika hali ya utofauti. My God, my Lord. Hapo hapo ulipo, naomba mchungaji aje hapa Awasalie sala ambayo wanatamani kumpokea Yesu ndani ya moyo wao. Kama unawiwa ndani ya moyo wako, usimwangalie jirani yako, angalia maisha baada ya haya. Jesus.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Umesema nami kwa neno hili la wakati. Chunguza ndani yangu. Chunguza ndani yangu. Ondosha kila kilicho kinyume na mapenzi yako. Natamani kukugeukia wewe. Natamani kukufuata wewe. Natamani kukutumikia wewe. Nisaidie Mungu. Ondoa nguvu ya dhambi inayonivuta nitende dhambi. Ondoa kiu ya dhambi inayonivuta nitende dhambi. Mungu nisaidie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mtu wako. Roho Mtakatifu, weka makao kwangu. Weka makao kwangu. Nisaidie. Niliishi neno lako. Nikutumikie wewe katika maisha yangu. Baba, nisaidie. Nguvu ya dhambi ninaikataa katika jina la Yesu. Nguvu ya mapepo ninakataa katika jina la Yesu. Mungu nisaidie. Niwe mtu wako. Niwe mtu wako. Niwe mtu wako. Sikia kuomba kwangu, kanisa lako. Sante kwa sababu umemimina mioyo yao mbele zako Mungu. Sante kwa sababu ya neno la wakati ambalo limepita na kupenya katika nafsi na mioyo yao. E Mungu, simama mwenyewe kulingana na kiri walizozikiri mbele zako. Simama mwenyewe Mungu na ukafanye. Uwasaidie watumishi wako e Bwana. Roho Mtakatifu, weka makazi ndani yao ili Mungu waendelee kukutumikia wewe, waendelee kuishi katika kweli yako, waendelee kuitafuta haki yako na ufalme wako e Bwana, ili hayo mengine yote waweze kuzidishiwa. Usiwaache wala kuwapungukia, uwashike, uongoze daima katika maisha yao, wawapo makazini, wawapo katika biashara zao, majumbani mwao na mahali popote. Roho Mtakatifu, endelea kuwa pamoja nao, ukiwasaidia, ukiwasemesha kwa lugha ya upole, ili waweze kuendelea kuliishi neno lako na kuishi sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Neema bure na rehema.
Funika macho yako hapo ulipo. Mungu, tunakushukuru sana. Hakika neno lako linapokuja kwenye maisha yetu, una kusudi kabisa na neno hilo e Bwana. Nami nimesema na watoto wako. Nami nimesema na watoto wako e Mungu. Nimesema nao, nimesema nao. Mungu, wasimamie katika maisha haya yaliyojawa dhambi. Kaa pamoja nao, mfalme wa amani. Washindie wakakuona wewe zaidi. Kaa pamoja nao Mungu. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu. Mshangilie Yesu hapo ulipo. Mshangilie Bwana. Mshangilie Yesu.
Makofi hayatoshi, mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Hakika ni yeye peke yake anayestahili hayo yote, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Kia furaha kutumika Kimanga kwa wakati huu. Mungu yuko hapa. Mwambie jirani yako Mungu yuko hapa. Lakini pia ninapowatazama vijana wangu, ninaona wachungaji hapa, ninaona wainjilisti hapa, ninaona maparishweka hapa na makuhani katika madhabahu ya Mungu. Mungu akubariki sana. Namuita mjukuu wangu, bibi yake nimesoma naye uinjilisti miaka hiyo. Mungu akubariki sana. Jamani, matatu mazito kwa ajili ya Bwana. Barikiwe na Bwana.